Tarehe 4 mwezi wa 6 2017, Prophet Billionaire John Mkeu alitabiri kuhusu mabadiliko ya Zimbabwe.
I was in a vision and God showed me a clock.
Nilikuwa kwenye maono na Mungu akanionyesha saa
And that clock was very beautiful, decorated with gold shade.
ambayo ilikuwa imefunikwa na dhahabu,
And it was very amazing about when you see that clock.
na ilikuwa ni nzuri sana ukiona hiyo dhahabu.
And I decided to give attention to the clock
Na nikaamua kuitazama ile saa
and come close to it.
na nikaisogelea karibu.
And suddenly,
Na mara
I discovered
nikagundua
that the clock was not working.
kwamba ile saa ilikuwa haifanyi kazi.
On the top of the clock,
Na juu ya ile saa
I saw the name of the nation,
nikaona jina la taifa Zimbabwe.
Zimbabwe. I've never thought about Zimbabwe before.
Nilikuwa sijawahi kuwaza Zimbabwe kabla, na hiyo ikanishtua sana.
And that really shocked me. But my question was,
Lakini swali langu lilikuwa ni hili:
how a beautiful, nice clock and is not working
inakuwaje saa nzuri kama hii haifanyi kazi
and still on the street?
na ipo mtaani?
And I come close to it,
Na nikaisogelea karibu,
and suddenly I saw a man coming
na ghafla nikamwona mtu anakuja akielekea ile saa akiwa na betri mbili,
toward the clock with two batteries. He changed the batteries
na akabadilisha zile betri kutoka kwenye zile saa
from the clock and replaced with the new batteries.
na akaweka betri mpya,
And suddenly the clock
na ghafla ile saa ikaanza kufanya kazi.
starting working. And showed the time was 37 past 7 a.m.
Na muda ulikuwa ni dakika 37, saa 1 na dakika 37.
37 past 7 a.m.
Ilikuwa ni saa 1 na dakika 37.
Yes. And I asked myself, what does it mean?
Na nikajiuliza mwenyewe hiyo ilikuwa inamaanisha nini?
And the man who changed the batteries,
Na yule mtu aliyebadilisha zile betri
he started calculating the number,
akaanza kupiga mahesabu
divided them into single digit.
akizigawanya kwa tarakimu moja moja.
He started with 7
Akaanza na namba 7
plus the next number 3
na akajumlisha namba inayofuata 3
and plus 7 number.
na akajumlisha namba nyingine 7.
And then when just he put together 7 and 3,
Na ukijumlisha ile 7 na 3 akapata 10,
he got 10. And then again he plussed with 7 number again.
na akajumlisha tena na namba 7
And he divided the 10 into single digit.
na akagawanya ile 10 kwa tarakimu moja moja.
He took number 1 plus 0
Akachukua 1 akajumlisha na 0 akajumlisha na 7
plus 7. And the answer was 8.
na jibu likawa ni 8.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And he told me that.
Na akaniambia kwamba
Started to explain about the clock first.
akaanza kwanza kunielezea kuhusiana na saa,
And he said the clock
na akasema kwamba ile saa
that you saw it was not working.
ambayo niliona ambayo ilikuwa haifanyi kazi
It is the economy of Zimbabwe and the currency of Zimbabwe.
ilikuwa ni uchumi wa Zimbabwe, ilikuwa ni fedha ya Zimbabwe,
That the Zimbabwean economy and the currency died and it was not moving.
ya kwamba uchumi wa Zimbabwe na fedha ya Zimbabwe ilikuwa imekufa, ilikuwa haifanyi kazi.
And he told me that after replacing the batteries
Na akaniambia kwamba baada ya kubadilisha saa,
and the clock started moving,
kubadilisha betri na saa ikaanza kutembea,
it was the symbol of the currency of Zimbabwe starting moving.
ilikuwa ni ishara ya fedha ya Zimbabwe kufanya kazi.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Because the word currency
Kwa sababu neno fedha
comes from the word currency.
Imetoka na neno la kutembea.
That's why he showed me the clock.
Na ndio maana akanionyesha saa.
And the meaning of the word currency,
Na maana neno kuwa kitu kwenye mwendo,
meaning that movement
inamaanisha mwendo
or moving.
au kutembea.
And he told me the 8 number,
Na akaniambia zile ne namba 8,
the meaning of 8 number,
maana ya zile namba 8
it is a new beginning.
Inamaanisha ni mwanzo mpya.
So now I would like to say to Zimbabwe,
Kwa sasa ningependa kuzungumza na Zimbabwe,
as God told me to speak about that nation,
kama vile Mungu alivyoniambia kuzungumza na taifa la Zimbabwe,
that your new beginning is now,
ya kwamba mwanzo wenu mpya umefika sasa,
and your currency is moving,
na fedha yenu inaanza kutembea,
and your economy is booming.
na uchumi wenu unaanza kutembea, kwa sababu ninajua kwamba kanisa limeomba sana kuhusiana na hii hali, kuhusiana na uchumi.
Because I know the church prayed hard about the situation, about the economy. So God has answered your prayer.
Kwa hiyo Mungu amejibu maombi yenu.
So I expected that
Sasa ninatarajia hilo sasa, ya kwamba nchi yenu sasa na uchumi wenu unaanza kutembea.
your country now and the economy is booming. And when God says yes, no one can oppose.
Na Mungu akisema ndio, hakuna mtu anaweza akazuia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Give glory to God and clap your hand to God.
Hebu mpe Mungu utukufu na napiga makofi yako kwa ajili ya Mungu.
Let's thank God for Zimbabwe.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya Zimbabwe.
Father, we thank you for Zimbabwe.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya Zimbabwe.
And we know that you have heard the prayer of the saint in that country.
Tunajua umesikia maombi ya watakatifu wa katika nchi ya Zimbabwe na taifa zima.
And the nation. And now you have answered their prayer.
Na sasa umejibu maombi yao.
And now they are going to eat the fruit of their land.
Na sasa tutakweza kukula matunda ya maombi ya kazi yao.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu.
In Jesus' name. And all people say amen.
Na watoto waseme amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unabii huu umetimia.
Soldiers in Zimbabwe have broadcast a message on state-run television after shooting and explosions were heard in the capital, Harare. A man in an army uniform denied that this move amounted to a military takeover and said that President Robert Mugabe and his family were safe. He said the situation would return to normal once criminals around the president have been brought to justice. Sarah Corker reports.
Soldiers and armoured vehicles on the outskirts of the Zimbabwean capital. Small numbers, but enough to raise concern. Hours later, explosions and gunfire were heard in the city, and the military took over the state broadcaster.
The measures underway are intended to ensure that we wish to assure the nation that His Excellency the President of the Republic of Zimbabwe and Commander-in-Chief of the Zimbabwe Defense Forces, Comrade R.G. Mugabe, and his family are safe and sound, and their security is guaranteed. We are only targeting criminals around him who are committing crimes.
This dramatic turn of events comes just a day after the head of the armed forces had threatened to take action over the sacking of an influential politician.
And this must not be taken Let us remove this. We must remind those behind the current treacherous shenanigans that when it comes to matters of protecting our revolution, the military will not hesitate to step in.
The general was referring to the sacking of Vice President Emmerson Mnangagwa. A longtime ally of Robert Mugabe, he was once seen as a favourite to succeed his lifelong political patron. His dismissal last week was viewed as a move by Mr. Mugabe to hand power to his wife, Grace. Robert Mugabe is the world's oldest head of state. He's been in power since 1980, but this dispute over succession is now escalating.
I'm just going to bring you some breaking news now. I'll caveat this is coming from the Reuters news agency, not seeing it anywhere at the moment, but they are quoting the Speaker of the Zimbabwe Parliament saying that President Robert Mugabe has resigned. Now, this comes, of course, as the impeachment proceedings against him get underway in Zimbabwe. He has been in power since independence back in 1980, but is accused of allowing his wife to usurp constitutional power by trying to position her as his successor. The motion to remove him is supported by Mr. Mugabe's own ZANU-PF party. And as I just said, in the last few moments, the Reuters news agency reporting That the Speaker saying that Robert Mugabe has resigned and alongside that has also suspended those impeachment proceedings.